Haya, kwa sasa tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia Bwana Humphrey ili atueleze kilichotokea na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Humphrey, hebu shika simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia kupatana na mke wako ambao unasema mlikosana last week. Kama oh, ndio hiyo imeingia.
Hello?
Humphrey, habari gani?
Salama sana.
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako kwa ufupi.
Ni tulikuwa tumeenda Kawangware. Baada ya kutoka Kawangware tulikuwa tunapiga sapa kwa nyumba. Sasa mke wangu tulikosana tu kidogo, kuna jirani mwanaume hapo alikosana naye kidogo.
Nani?
Jirani mwanaume
Oh, jirani mwanamume mlikosana na yeye.
alikuwa amekosana na bibi yangu. Sasa wakati alikuwa anagombana na bibi yangu, nikaenda pia mimi nikakosana naye hapo.
Mlikosania nini?
Hadi alikuwa anatongoza bibi yangu.
Alikuwa anatongoza bibi yako.
Ndio.
Ehe, hiyo habari ulitoa wapi?
Hii habari bibi yangu mwenyewe ndiye aliniambia.
Nani alikwambia?
Mke wangu mwenyewe
Oh, mke wako akakwambia huyu jamaa anakunyemelea.
anamnyemelea.
Alafu
Alafu sasa mimi wakati nienda kuuliza huyu jamaa akawa anataka tupigane naye, lakini tukasuluhisha na tukakosananga na hivyo. Sasa baada ya hapo tukiwa tumekaa na bibi yangu kwa nyumba, kuna mwanaume mwingine alipiga simu.
Nani?
Mwanaume mwingine alipiga simu,
Alipigia nani simu?
alipigia mke wangu, huyu mwanaume wa Kawangware. Sasa wakati mimi nilishika simu, huyu mwanaume kama anasema anataka kuongea na mwanaume mwingine hapa hivi. Wakati nikimpigia simu, bibi yangu akampigia, akaambia bibi yangu anataka kuongea, kuna mtu anataka kuongea na bibi yangu.
Humphrey, simu yako inakatakata, sikupate vizuri. Hebu rudi tena.
Nasema
Unasema kuna mwanamume alipiga simu kwa namba ya mke wako.
ndio
Sasa wewe ndio ukachukua ile simu
nikapokea.
ukapokea. Na wewe
Sasa huyu mwanaume akasema eti alikuwa anataka kuongelesha mwanaume mwingine, sio sisi. Sasa baada ya hapo nikauliza mke wangu, kwani nini kinaendelea? Alafu mke wangu akaniambia kama unaona ni ngumu basi toka kwa nyumba, na akanitoa nje na akafunga mlango. Sasa baada kwa hiyo hasira mimi venye nilienda hivi nikaenda mpaka pale Nderi kwa baa na nikachukua mwanamke mwingine, mimi nikakuja naye kwa nyumba. Sasa venye nilifika kwa nyumba, bibi yangu akaleta shida kidogo, lakini nikamwambia hapana, nimeleta huyu mwanamke kwa sababu venye ulinifanyia, lakini sina haja na yeye. Na bibi yangu akaamua na tukalala asubuhi yake na akakasirika na akaenda kwa dadake.
Na huyo mwanamke ambaye ulileta,
Huyo mwenye nilileta alirudi tu hiyo saa masaa 10 usiku.
yeye pia alilala kwa hiyo nyumba.
Hatukulala hiyo siku, tulikesha kama tumesimama tu.
Mmekesha, mmesimama. Sasa huyu mwanamke wakati ulikuwa unamtoa kwa baa kumleta kwa nyumba, ulikuwa unamwambia unampeleka kufanya nini?
Mimi nilimwambia aende afike nyumbani atishie mke wangu tu, mke wangu ashoke mimi nimetongoza mwanamke mwingine nje, lakini haikuwa hivyo.
Sasa ulikuwa unataka kujaribu kuonesha mke wako wewe pia unaweza tongoza mwanamke mwingine.
Ndio.
Ndugu yangu bana, una miaka mingapi?
Na miaka 25.
25. Sasa una regret ulifanya makosa.
Ndio. Ndio maana nimeomba kumwomba msamaha.
Na ndio unataka kuomba mke wako msamaha.
Ndio.
Hapo hujatudanganya, wacha tutafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay, nitashukuru.
Haya. Tunakuja kushikilia kuonesha mke wako wivu. Unaleta mwanamke mwingine.
Gidi ni wivu, wivu ni mbaya.
Yaani unaenda unachukua mwanamke kwa baa unamleta ati kuja tuende tuoneshe mke wangu hata mimi naweza atongoza.
Yes. Naelewa huyu jamaa. Unajua wivu unaweza ukafanya mambo ingine ya upuzi sana Gidi, alafu baadaye ndio unakuja kurealize what did I do. Kwa hivyo na miaka 25 hiyo ndio miaka hiyo mambo kama hiyo.
Ya kufanya mambo kama hayo.
Yes.
Sasa huyo mwanamke pia anasimama, anatoka tu kwa baa anasema twende twende.
Yeah.
Twende tukamuoneshe.
Si hata labda alilipwa. She's woman for hire.
Haya, kwa hivyo moja kwa moja ningependa kumpigia Millicent ili
Please enter your complete PIN number.
tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu jamaa anasema ana regret hayo mambo yote ambayo alifanya na angependa waweze kupatana. Na Millicent anakawia kushika simu yetu.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tunajaribu kumpata Millicent, tumejaribu mara ya kwanza hapatikani.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa sijui kinachoendelea pale, kwa hivyo ningependa kumpigia tena. Nijaribu mara nyingine tena. Hiyo ni mara ya kwanza hatujaweza kumpata, na naomba ikiwa natusikiza, tafadhali shika simu yetu,
Please enter your complete PIN number.
usiogope kuongea nasi. Ikiwa huyu jamaa alikukosea sana, pia unatuambia. Unajua kawaida patanisho huwa tufichi mtu yote. Mtu yote ambaye tunahisi kwamba alifanya makosa tunamwambia ukweli na tunasonga mbele. Kwa hivyo naomba Millicent, ikiwa natusikiza, tafadhali. Hello Millicent.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi Millicent na kupigia kutoka Radio Jambo Patanisho.
Yes. Yeah.
Na ni kwa sababu Humphrey ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana last week.
Nimemsikia hata sikuwa nataka kushika hii simu but kwa heshima zenyu shika hii simu. Baada ya venye ameeleza, lakini wacha Mungu amsamehe surely.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Nimemsikia venye alisema nimekosana na huyo neighbor, alikuwa ananikatia, si ndio?
Hivyo ndio ametuambia.
Nikasikia mpaka venye anasema kuna boy alikuwa amepiga simu yangu. Kwa ukweli Gidi, sikufichi. Umeona boy mwenye alisema alikuwa ananikatia huyo? Yeye ndiye alileta visirani kwenye nyumba. Tulikuwa tumekesha, tulikuwa tunawasikiza asubuhi vizuri na jamaa wangu akaamuka akaenda kwa klabu akakunywa. Kukunywa akarudi visirani. Mimi nikamwambia chakula ndio hii, hebu kula. Akaniambia hataki chakula. Ananiambia mimi nitoka kwa nyumba yake, analeta mwanamke. Nikamwambia guy, kwa makosa yako ni gani? Baadaye akaleta furugu akanipangia mambo, mimi nikatoka nikaenda nikatafuta kazi. Yule biba ule huyu mwenye anasema huyo, si ndio? Akaniletea mambo akaniambia, jamaa wako ameleta mwanamke hivi na hivi whatever. By the way ameniambia mimi ni kuoa. Nikamwambia mimi si mwanamke malaya, mimi ni mtu anajiamini sana na napenda mume wangu. Akaniambia sasa unapenda mume wako na mume wako by the way ni mtu mwenye ako na mwanamke. Mimi sikukata tamaa by the way. Nikawa nafanya kazi yangu, jamaa wangu akanibombeleza, akaniambia na bibi ilikuwa ni kunitishia, baadaye nikasema ni sawa. Baadaye wakati nilikuwa job, bosi yangu akanisumbua, mimi nikarudi kwangu, si ndio? Kurudi kwangu nini, punde si punde baadaye nilikuja nikapata simu ya bwana wangu, ex girlfriend yake mwenye alikuweko kitambo ne. Aliniambia nitoka amlete kwa nyumba, akawa kwa kwenye simu yake. Ai, nikamuuliza guy, kumbe huyu mwanamke ndiye alisababisha mimi nikaenda. Baadaye akasema ilikuwa kupenda kwake nimsamehe, baadaye tukasameheni ikaisha. Sasa ilikuwa ni juzi Friday. Tulikuwa tu kwenda kutembea na mume wangu maziara. Tukarudi kwa boma, akaniambia hii pesa yenye niko nayo napeana ni bangu. Nikasema sawa, wewe peana. Mimi nikapika chakula. Tukakuja baadaye tukapika mimi na mume wangu chakula. Haya, mume wangu akaniambia huyo neighbor yenye mlikuwa mmekosana na yeye, fanya hivi, watu kusameheana hudia. Nikasema yale jamaa aliongea mengi, mimi sitaki maneno mengi. Huyo jamaa ni mtu wa kugonganisha familia. Baadaye jamaa akaona kama ananiforce, nikawa nikakasirika. Akaanza kuongelesha familia yangu, akatumia mpaka wazazi wangu pesa, nikafurahi sana.
Okay. Aya. Millicent, hii historia yako ni ndefu hata inani confuse.
Yes.
Kwa hivyo ningependa tuifupishe kwa sababu hatuna muda wa kueleza kila kitu. Sasa hii imekuwa ni kama movie, eh? Mahali umefika na hata mimi kwa hivyo hebu
Okay, sawa, acha nifupishe basi. Yule mwanaume mwenye anasema anataka kuniomba msamaha, hata kama ni wewe ufanyie mwanamke wako, hangeweza kukusamea kirahisi rahisi.
Shangaza, huyo mwanaume sikuwa nimekosana na yeye. Huyo mwanaume alitoka moja kwa moja mwendo wa saa 4 kuleta visani yake, akaenda kwa klabu. Kwenda kwa klabu akaleta nini, baadaye akakuja saa 8 usiku. Mimi nilimfuata na simu, akakuja saa 8 usiku, akanibishia mlango kidogo kidogo. Gidi, mimi kutoka nje mwanaume hayuko.
Okay.
Nikaenda kwa neighbor nikampata Humphrey, ako kwa neighbor, anaambia neighbor amwachie nafasi alale na huyo msichana. Baadaye huyo neighbor akakataa, kidogo mwisho akakubali. Humphrey akaanza kutandika malazi akitaka kulala na huyo msichana. Baadaye kwa harakati mimi nikakimbia, kumbe alisikia miguu zangu.
Okay. Haya, Millicent, nimekuelewa na sasa naelewa kilichotokea.
Na mimi.
Kwa hivyo ningependa kuomba Humphrey, umesikia vile mke wako amejieleza?
Naam. Ndio namsikia.
Hebu muombe msamaha tusikie basi.
Hello Milly. Hello?
Please enter the number you wish to call and then press the pound.